Mkoa wa Manyara unasifika kwa kutoa wanariadha mahiri waliotamba katika anga za kimataifa kwa kuiletea Tanzania medali kwenye mashindano mbalimbali kama vile Jumuiya ya Madola na Olimpiki. Mkoa wa Manyara umetoa wanariadha mashuhuri kama vile Filbert Bayi ambaye ni mshindi wa medali ya dhahabu kwa mita 1500 ya mashindano ya Jumuiya ya Madola ya mwaka 1974 yaliyofanyika nchini New Zealand, ambaye ndiye Mtanzania wa kwanza kuandika rekodi ya dunia ambayo haijawahi kuvunjwa mpaka leo.
Meters left. And it's Walker chasing Bayi, but Bayi won't be caught. Bayi's going to win it. And looks as if it's very close to the world record. Bayi wins. Walker next, Kipchoge next, Dixon next. And the world record has been taken apart. This, one of the great world records, run by Jim Ryun in 1967, 3:33.1.
Gidamis Shahanga ni mshindi wa medali ya dhahabu ya mbio za marathon za Jumuiya ya Madola zilizofanyika Canada mwaka 1978. Bila kumsahau mwanariadha aliyesifika kwa uvumilivu wa hali ya juu aliyetamba katika mashindano ya Afrika na kisha kuishangaza dunia katika mashindano ya Olimpiki ya mwaka 1963 nchini Mexico, John Stephen Akhwari.
A little over an hour after the winner of the marathon crossed the finish line, John Stephen Akhwari of Tanzania approaches the stadium, the last man to complete the journey. Afterwards, it was written, "Today we have seen a young African runner who symbolizes the finest in the human spirit, a performance that gives true dignity to sport."
Akhwari anasema yeye ndiye aliyefungua milango ya wanariadha wa Tanzania kutamba katika anga za kimataifa.
Tatizo la wakati ule watu wetu hawakuwa na idea na haya mambo ya riadha. Watu wanafahamu mpira tu wakati ule. Mimi ndio niliyofungua mlango kwenda nje. Kwa maana hiyo mazoezi nimefanya kwenye huu uwanja ambao leo tuko hapa.
Nikataka kujua siri kubwa ya mafanikio yao, hususan Shahanga na Akhwari.
Maandalizi yenu yalikuwaje wakati huo unapojiandaa na mashindano ya kimataifa? Sasa hivi swali kubwa ni kwamba medali hazipo tena. Yaani nyinyi mlikuwa mnafanya nini mpaka mnaweza kwenda kupata medali kama hizo?
Medali huwa haziji, zinatafutwa na mpaka utafute ndio utapata. Na wakati huu sisi wakati tunaanza, mimi kama mimi, walikuwa wanatuita kwenye camp angalau miezi hata mwaka mmoja kabla, naita Olympic Possibles sijui nini na nini. Sasa unajikuta una train, unakuwa trained, na wakati wanakutrain wanakupa na vyakula, uko chini ya nani madaktari. Na kwa kweli wakati ule kwa kweli tulikuwa tunatengeneza, na kwa kweli kwa sasa medali hatutengenezi, haziwezi kuja.
Kikubwa cha kufanya ni mazoezi. Usipofanya mazoezi huwezi ukawa mchezaji hodari. Hata kwa michezo gani lazima afanye mazoezi.
Tamba kwa wanariadha hawa katika anga za kimataifa kumetokana na mazingira waliozaliwa na kukulia mkoa wa Manyara, na una hali ya hewa nzuri inayomruhusu mwanariadha kufanya mazoezi ya kutosha, kama anavyothibitisha kocha wa zamani wa timu ya taifa ya riadha ya Tanzania aliyeongoza kunyakua medali katika mashindano ya Jumuiya ya Madola yaliyofanyika Kuala Lumpur nchini Malaysia mwaka 1998, Johnson Begashe.
Eldoret sawa ni chuo cha nani IAAF ambacho kimeundwa pale, kimewekwa pale kwa ajili ya high altitude training. Na tunajua katika long distance running watu wana yani energy system ni aerobics. These are aerobics, not anaerobic. Kwa hiyo unapotaka compete kwa distance running you need oxygen. Consumption ya oxygen ya kwako lazima iwe super, iwe kubwa. Mwili unaweza ukachukua oxygen kwa muda mrefu ukaitumia ukaenda mbele bila kudemand. That is demand of oxygen, una demand zaidi. Kwa hiyo unapokuwa kwenye high altitude kuna less oxygen. Kwa hiyo unajizoesha mazingira ya kuperform ukiwa una demand oxygen, lakini inakutosha. Unaona bwana, inakutosha. Yaani udemand kuwa na deficit ya oxygen, Yani uwe kwenye mazingira ya kuwa na deficit ya oxygen, lakini Zoea hiyo unakwenda weza kwenda mbali, kwa sababu wewe ni mtu kama uko Dar es Salaam, kama wao unapepea.
Kwa hiyo ukienda kwenye maeneo ya kawaida yani unapepea.
Kwa hiyo ndio institute, kwa sababu waliona okay, Kenya ni long distance runner.
Kwa nini tusitengeneze Manyara kwenye hiyo kitu?
I was talking of Bashnet. Wewe ulikuwa Manyara pale nani pale Dareda, lakini kule juu Bashnet panafaa.
Yeah.
Altitude ya Bashnet ni 2000, something like 2200, something like that. 2200. Nyahururu, which is Eldoret, is something 2400, 300. Kitu kama hicho. Ni almost the same altitude. Sasa kwa sababu watu wa Dar es Salaam hawataki kuja vijijini, don't want to come to vijiji, hawezi kupendekeza kempu ikae Bashnet. Mara nyingi watakwambia Arusha, angalau kidogo kuna nini, watu watanashati. Lakini kama kweli serikali iko serious na vyama viko serious, lazima waonje hiyo nani.
Mwenyekiti wa chama cha riadha cha mkoa wa Manyara Safari Inn, ambaye alifundishwa na kocha Begashe, anaelezea jinsi mazoezi katika maeneo hayo ya nyanda za juu kaskazini yalivyomsaidia.
Katika maeneo kama haya, kwanza high altitude ni maeneo magumu, na unapofanya mazoezi katika maeneo magumu, mwili wako ni conditioned na mapafu yako yanazoea uzito hata wa hali ya hewa ya huku ni nzito. Unapata vitu vingi sana, lakini pamoja na hayo, katika maeneo haya ya altitude ya juu unakutana na advantage moja. Red blood cells zako huku hazifi nyingi ukilinganisha na maeneo ambayo ni low altitude, lakini zinazaliwa za kutosha ukilinganisha na maeneo ambayo ni low altitude. Kwa hiyo maeneo haya ni ya msingi sana sana kufanyia mazoezi, na ndio maana ukifanya mazoezi katika maeneo haya ya high altitude, ukienda kwenye low altitude unateleza tu. Maeneo haya yanafananishwa na Eldoret, hasa ukipanda kutoka hapa, kwa mfano ukapanda maeneo ya Bashnet juu ya mlima huu unaoona hapa, maeneo yale ni haina tofauti kabisa na Eldoret, na tukiyatumia vizuri, maana yake si tungefanana na wale wanamichezo wa Kenya wanao train Kenya, hatutakuwa na tofauti hata kidogo. Na hasa wanamichezo wanaotoka huku, wazaliwa wa huku, wamejenga immunity ya kutosha. Ukiangalia mlima hapa nyuma hapa, ule mlima watu wanashuka na debe mbili, mzigo wa debe mbili labda ya maharage ya mahindi anashuka nayo, lakini mtu yuko strong. Kwa hiyo watu ni strong. Sasa akitokea mwanamichezo mwanariadha anayetokea maeneo haya, strength ni ile ile, na uka train hapa strength ni ile ile, lakini ukahamisha mwanariadha kutoka maeneo mengine ukapeleka kwenye high altitude kama huku, akakutana na vyakula natural, chakula kama mahindi ya kawaida, viazi vya kawaida, vyakula vile vya kawaida, mbaazi, maharage ya kawaida, mtu anakuwa strong, nguvu iko, anafanya mazoezi vizuri.
Kubwa ambalo Watanzania wengi wanajiuliza, kwa nini mkoa wa Manyara umedorora katika mchezo wa riadha na kuifanya Tanzania isitambe tena katika mashindano ya kimataifa? Shahanga na Akwari wanaeleza.
Wameshajua watoto wako wapi. Kwa mfano hawa wanafunzi wanaofanyaga mashindano mazuri kwenye level ya sekondari na primary school ni wazuri sana wale watoto, lakini ni nana nayo watepu. Inatakiwa ile data itengenezwe, alafu sio kuwekwa tu kwenye mafaili, itengenezwe program ya kuwaendeleza wale vijana, kuwaendeleza na kuwamonita na kuwapatia mashindano. Hakuna kiunganishi kati ya mtoto anayemaliza sekondari, hakuna kiunganishi kinachomuunganisha mtoto anayemaliza sekondari au tuseme form 5 na 6 na form 4, alafu hata akifaulu kwenda chuoni, hakuna chuo au vyuo vya Tanzania ambayo kwa sasa hivi na program nzuri ya kuendeleza nani michezo na mashindano kwenye level ya sekondari ya nani ya college level.
Wakati wa uongozi wa Mkapa na Mungai wakasema michezo inafelisha watoto, wakavunja. Sasa ile ni kurudisha maendeleo ya michezo nyuma, na michezo si kwamba inafelisha watoto. Yoyote yule anayefanya mazoezi ndio anachangamsha akili, asiwe lezeleze. Lakini wale ambao hawajui michezo wanasema inafelisha watoto.
Michezo iendelee tu, watu wanacheza huko Ulaya, mbona hawafeli? Watoto wadogo wanacheza, watu wakubwa wanacheza, eh? Kwa hiyo lazima sisi, kwa sababu hii michezo, pengine wengine walikuwa katika shule hawajapitia jambo hili.
Kweli namna ambayo itasaidia kuwezesha hilo ni kuongeza tu idadi ya walimu, ajira iboreshwe,
Manake walimu wa michezo sasa.
walimu wa michezo wawepo shuleni. Yaani kama ni mwalimu wa michezo basi a specialize michezo ili kusaidia hilo la michezo.
Mimi nafikiri mchezo rudi shuleni kama zamani. Sasa hivi sijui kama kweli kuna mchezo wa riadha.
Moja ya sababu kubwa inayotajwa kushusha ari na mwamko wa mchezo wa riadha mkoani Manyara na nchini Tanzania kwa ujumla ni kusitishwa kwa michezo ya mashindano ya michezo ya shule za msingi na sekondari. Na hapa mwenyekiti wa chama cha riadha mkoa wa Manyara, Safari Ingi, anasema.
Nakumbuka wakati fulani hata UMISETA ilifutwa, eh?
Nakumbuka enzi za Waziri Mungai.
Sasa ile ilileta effect kubwa sana hapa. Miaka 10 ni nyingi sana, eh? Kupoteza generation.
Nyingi sana.
Maana nakumbuka jamii ya mwisho ya UMISETA ilikuwa ya Fabian Joseph na nani na Magdalena, nani na somebody Magdalena au nani ambaye ni mke wake.
Magdalena Sakaya.
Hao ilikuwa ni wale wa mwisho wa UMITASHUMTA UMISETA. Lakini sasa tumeblame kwamba UMISETA ilikuwa ni inaweza kuwa ni chachu, lakini sasa imerudishwa, ina miaka sasa, imerudishwa ina miaka, vijana wanacheza, tunafanya mashindano ya kikanda, ya kiwilaya, ya kimkoa, tunawaona.
Sasa hivi lakini imerudishwa.
Lakini kazi kubwa ambayo tunayo ni kuwalea, kulea vile vipaji. Kitu tulichokosa sasa ni kulea vipaji vile. Msingi mkubwa ni michezo ya mashule, kuanzia shule za msingi, UMITASHUMTA, UMISETA sekondari. Msingi mkubwa kabisa ni huo, kwamba talent inakuja kuonekana wakati wa michezo ya shule za msingi na sekondari. Lakini zile talent zinapoonekana, mtu anasema ah, ya kumbe mimi naweza, kumbe mimi naweza kuwa mchezaji mzuri, kumbe mimi naweza kufanya kitu. Sasa msingi ule ulikuwa imara, kwa sababu wakati ule kwanza UMISETA watu tunashiriki na hata michezo ilikuwa unajua wakati ule kipindi kile shule kama shule kuna inter class competitions. Inter class competitions wakati ule inaweza kufanyika wiki nzima au wiki mbili, kwamba darasa hili na darasa hili, nani bingwa wa riadha, nani bingwa wa football. Hiyo imewahamasisha sana watu, lakini mwisho wa siku tunakwenda kwa mashindano makubwa kama ya UMISETA, UMITASHUMTA. Sasa wanafanya mashindano kuanzia kwenye kanda, wanafanya mpaka wilaya, mpaka mkoa, mpaka taifa. Lakini msingi mkubwa kule kwenye shule, watu wanafanya interclass, inter nini, interdormitories, wanafanya competition. Na michezo ilikuwa na thamani kubwa kwa wakati huo, thamani kubwa, na watu wanaithamini, watu wanapenda ushindani, na support ilikuwa kubwa kwa jamii, support ilikuwa kubwa kwa serikali, na support ilikuwa kubwa, na mashindano yale yalifanyika yote kwa pamoja, lakini ilifanya watu wajue talent zao.